Na mpenzi mtazamaji wa Legacy TV, kama kawaida kila siku ni amazing content, na leo tupo kitaani, na siku ya leo kama kawaida hichi kipindi kinaitwa Gumzo Mtaani, na kama unaona vile watu wanashikana, huwa tunasema watu washikane, wapendane, warambane, au sio?
Ndio hiyo sasa.
Noma sana. Aisee, mimi naitwa Don Khalifa na kwenye kitaa leo nipo na wangwana. Hebu kwanza kabla tujaanza ya Legacy Gumzo Mtaani, ningependa sana kujua na leo tunaongea na kina nani? Ehe, hapo left ni nani?
Rosie Kafupi.
Ehe.
Jenny.
Ehe.
Ismilain.
Ehe.
Naomi.
Ehe.
Otiledi Master.
Ehe.
Teach Dennis.
Dennis ameingia baridi kweli. Leo topic noma. Au sio? Aya, ehe. Leo tukianza na wewe Kafupi. Leo tunazungumza kuhusu polygamy. Unajua mtu akifika age fulani itabidi ameoa, si ndio?
Eh.
Hapa kwanza nani ameoa ama ameolewa? Nani ameoa? Kwa maboi? Maboi.
Otile.
Otiledi Master, mi niko na wife.
Ehe. Aya, kwa madem nani ameolewa?
Jeni.
Mi nimeoleka.
Oh, umeoleka? Ah, hii conversation itakuwa more interesting.
Ameole.
Sasa topic ya leo tunaongea kuhusu polygamy. Sawa sawa? Kafupi.
Eh.
Polygamy. Kila msee anaelewa polygamy ni kusema nini? Eh?
Unaelewa?
Kafupi, polygamy ni kuna polygamy, kuna polyandry na sijui poly. Kisikia tu the word poly, jua ni vitu mingi, hata kuna polytechnic.
Poli ni mingi.
Inamaanisha kuna matechnique mingi. Sawa sawa, kwenye Gumzo Mtaani polygamy. Hapa kwanza, kitu cha kwanza, mtu anafaa aoe ama aolewe akiwa na miaka mingapi? Kafupi.
25 years.
Ehe, next hapo.
Wengine wengi wao wanaweza oleka na 20, wengine 27.
Next wewe unaweza, mtu anafaa kuoa akiwa na miaka mingapi?
Mimi kwanza kabisa labda kama nikiwa na miaka kama 30 hivi.
Kama 30.
Yeah.
Haya, next, mtu anafaa kuoa akiwa na miaka mingapi?
Anafaa kuoa akiwa na 20 years, 22 years ama 21.
Hey. Okay.
Oya, Otiledi Master, mi kulingana na mimi naona 24, 25 isipite 30 yani.
Oti. Ehe. Ehe. Okay. Deno.
Oh yeah, mi Deno hata 18 iko sawa.
Mtu 18. 18. Haya, tuimake ikuwe more interesting. Kwa hivyo tumeona watu wanapendekeza kuanzia 18 kuendelea mbele. Bora tu mtu amekuwa legal na serikali inasema watu wote ambao wanajitambua mambo ya tambe, si ndio?
Na bora ako na ID.
Deno. Ebu patia Deno nimuulize swali moja. Deno, mi naona nikaa uko njaa kidogo.
Yeah. Hiyo sasa niko na ngopa.
Uko na hangover?
Sasa nikipata kakapi sawa.
Ebu niulize, last time wewe kuwa na manzi ilikuwa lini?
Eh. Ai, manze.
Eh?
Manze si ni daily bwana.
Daily. Aya, patia OT.
Ayo Otiledi Master.
OT. Last time, headmaster, last time.
Oya, mi napenda kujichunga at least na keep time. 3 days, 4 days.
Hey. We, aya. Naomi, unaweza kaa muda upi kabla hujapata mtu?
Yeah. Unaweza kaa only mchana mzima ukiwa job. Si unajua masaa.
Noma, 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 noma. Haya, brother men, wewe ulisema unaitwa nani?
Ismilan.
Milan.
Yeah.
Haya, Milano. Wewe unaweza kaa how long bila kuwa na dem?
Mimi
Eh?
ai, labda kwa masaa.
Ongea na mic man.
Labda kwa masaa bro.
Masaa tu.
Yeah. Kiingia hivyo magizani.
Magizani ikiingia unaingia na giza.
Ndio hiyo sasa.
Haya, hebu mpatie huyo binti tu.
Tunatenganishango na mwangaza.
Haya, hebu mpatie huyo binti tumsikie. Wewe unaweza kaa how long?
Naweza kaa miezi 2.
Miezi miwili. Uongo bwana, watu si wajinga, watu si wajinga. Haya, wewe Kafupi.
Kwangu naweza kaa miaka 5.
Miaka 3. Ah. Hapo sawa. Sasa kitu serious. Kama okay, by a show of hand, nani ame kidogo?
By show of hand, nani ame kwa hao maboys eh? Nani angependa kuoa kwa wale ambao hawajaoa?
Mimi kwanza ningependa nioe, lakini kwa saa hii hata wewe unaona uchumi iko juu, bro.
Nini? Sasa uchumi na ndoa, uchumi ndio inafanya nini ndo ndoa iswi?
Sasa unajua kwanza kwa kijana kama mimi nisipojipanga nitaenda hata bila longi. Ndio. Sasa ni unga ama ni kulea ama ni ho.
Aya, kwa hivyo
Unaona hapo
Kwa hivyo unasema wewe uko single juu ya economic reasons.
niko single juu ya economy. Ikienda chini tunaenda na hawa.
Kwa hivyo tunaweza sema watu wako kuoa 2 years ago before Ruto aingie, sahii hakuna hope.
Ikienda juu bado tunapanda na hawa. Sasa hii hakuna hope. Labda tungoje 2025 tuone 2027, yeah.
Na hebu nikuulize Milano, bado juu unasema hujaoa eh?
Yes. Yeah.
Na unasema eti huwezi kaa tu ni masaa tu.
Yeah.
Kwani mademu wanajipa aje na una kitu?
Sasa unajua inalingana na inategemea tena. Ngeli. Mangeli nayo.
Aya, ni ngeli gani? Hebu weka mic juu.
Yeah.
Ni ngeli gani? Ngeli ya kula.
Yeah. Ni kama ya hawa ama pakumu.
Oh, ni Haya, Kafupi. Haya, patia Kafupi mic. Na mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji wa Legacy TV, hapa tunazidi kuinteract na street kwenye Gumzo Mtaani. Tunapiga tu story kitaani, tunapata real reaction kutoka kwa wasee kuhusu issues ambazo zinatuzunguka kaa jamii, society. Ukiangalia pale kutoka Deno, niko na OT, niko na Naomi, niko na Milano. Alafu huyo binti yako hapo nimesahau jina yake mazee. Ah, Naomi najua huyo after Milano.
Jenny, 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 Jenny.
Jenny. Haya, Jenny na Kafupi. Tukianza sasa. Unajua, eh? Kwanza kitu ambayo inasumbua watu kwa ndoa, wanaume. Tupige hiyo story ama tusipige?
Tupige.
Kafupi, mtu anafaa kulast dakika ngapi?
Mtu anafaa kurest for 3 minutes only.
Maximum. Haya. Jenny. Jenny. Jenny, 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 Gumzo Mtaani. Jenny. Jenny, Jenny, tunakungoja ehe. Mtu anafaa kulast dakika ngapi?
2 hours.
2 hours. Mtu anasema kwani ndovu. Haya, Milano.
Ndio hiyo sasa.
Haya, mtu anafaa kulast dakika ngapi?
Mtu unafaa hata hiyo tatu ni mingi, bro.
Hata hiyo tatu ni mingi. Unapiga mbili zako safi kama simba.
Ndio hiyo sasa.
Sekunde 2. Haya, Naomi, haya tusikize Naomi, Naomi. Kwanza, hebu patia Milano kwanza.
Yeah?
Milano.
Yes.
Ushai ile kuangusha game kabisa, ushaiangusha chini ya sekunde ngapi?
Kuangusha. Maybe kama 30 hivi.
Eka mic juu. Kama 30 seconds.
30 seconds. Yeah.
Haya, patia Naomi. Naomi.
Mtu anafaa kulast na 1 hour.
1 hour.
Yeah.
Haya. Oti, we ni master, huwezi angusha wasi.
Ai mazee, 1 hour 30 minutes. Chap.
Hey, ni movie. Deno.
Oya.
Wewe ushai last ile mzuri masani kama ngapi?
Ah, masaa ni wana wa kawaida. Masaa si ni wana wa kawaida.
Hey.
Mimi naona wasee wananidanganya juu.
Sula unasema 20 second ni kuku.
Hakuna msee wa 20 seconds. Na mbonye subscription kwa sababu hapa ndipo gumzo kitaani, gumzo mtaani. Niko na wangwana hapa, tunazidi kujibamba. Naona Kafupi pale kama ndio umetujoin. Kafupi, polygamy.
Hey.
Wewe kama dem ungekuwa na option ya kuwa na wanaume wawili watatu, ungechukua hiyo option?
Polygamy. Ningetaka hata watano.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Kulingana na gharama ya maisha na plus unajua kuna mwenye anakuja moja anachoka. Kwa hivyo akitoka na uko na njaa, unahitaji hao wengine.
Ama inaweza kuwa moja ni wa nywele, moja ni wa mchezo.
Sikiza, mmoja nywele, mwingine nguo, mwingine kiatu, au mwingine shopping ya nyumba na rent.
Haya, patia Jenny. Ungekuwa na option ya kukuwa na mwanaume moja, juu wewe umeolewa.
Mi nitakaa tu na hiyo wangu mmoja tu. Amenitosha.
Ni multipurpose.
Sitaki mwingine. Nataka moja.
Haya. Tukipata hapo Milano.
Yes.
Yes, haya.
Yeah.
Ungepewa option ya kukuwa na mamanzi kama wawili watatu, Ungeweza?
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza unajua hakuna jogoo ya mwera moja.
Hakuna nini?
Hakuna jogoo ya mwera moja. Sasa inabidi wewe tu unacheza hivyo.
Kwa hivyo
inabidi.
Haya, Naomi.
Yeah.
Wewe ungekubali kuwa na wanaume zaidi ya mmoja?
Mmoja tu amenitosha.
Kwa nini mmoja?
Juu mmoja ataweza kunishughulikia. Yeah.
Oti ana oti jo, hiyo ni uongo mbaya.
Lady Master hapa.
Unaweza maximum. Juu lazima ukuwe ya kukudenja.
First thing day moja ni kutupa.
Ehe.
Yeah, so you have lazima ukuwe na at least 4.
Lazima ukuwe na 4.
Yeah.
Na saa hii Oti, hebu mpatie Oti tena.
Yeah.
Saa hii uko na wangapi? Una control kama ngapi hivi, territory ngapi?
Na ni siri man, ni secret.
Huyu mzee ni mkora.
Nisichome nyumba man.
Haya, sitachoma.
Nisiende nifukuzwe.
Haya, Deno. Lazima tuogope hawa. Deno.
Oya.
Hebu nikuulize.
Yeah.
Wewe ungekuwa na option, ungekuwa na mamanzi ngapi hivi?
Watatu hivi. Mmoja wa kuendea maziwa. Mwingine anaangalia huko juu, anaangalia vile area kunakaa. Huyo mwingine anawasha moto.
Enyewe hiyo ndoto yako iko valid. Haya basi, tukizidi kuongea kuhusu topic ya leo ilikuwa polygamy. Sasa juu ni issue ya polygamy. Kafupi. Kafupi. Ni issue ya leo ni polygamy, sawa?
Polygamy.
Polygamy. Advantages na disadvantages, tukianzia na Rosie Kafupi. Wewe kulingana na wewe advantages inaweza kukupatia ni kama gani?
Advantages ya kuwa na wanaume wengi, huwezi lala njaa, huwezi kosa rent, hauwezi kaa na njaa ya kimwili na mambo ingine mengi ya kisiri.
Hiyo ni polyandry. Jenny, advantage?
Silali njaa, nikihitaji mahitaji yangu napewa vizuri. Iko sawa hapo.
Milano.
Yes.
Alafu advantages and disadvantages.
Faida ya kuwa na wengi. Mi sioni faida ya kuwa na wengi hapo. Ni either
Kwani hii watu ni hasara tupu?
Hii watu ni hasara tupu. Kwanza kama mimi kwanza vile nilikuambia mara ya kwanza. Saa hii uchumi iko juu. Unaona? Kienda na wengi bado tu ujue utalala njaa zaidi. Sawa? Kwao ni faida. Juu kwa mwanaume ndio wenyewe ni kama hawa ni kama kibeti yetu.
Aya, patia Naomi tusikie. Naomi, swali. Advantage na disadvantage polygamy ni gani?
Kuwa na wanaume wengi, mtu anaangalianga pia ugonjwa. Unajiangalia. So tu kuji.
So we ni magonjwa unaogopa?
Yeah.
Oh, Oti.
Halo za.
Aya, Oti.
Advantage ya kwanza. Unajua watu nowadays wako na maringo sana. Unaenda kwa huyu anaonyesha madharau, so ukiwa na more but at least four, huyu akionyesha madharau unaenda kwa huyo mwingine. So hakuna vile yani hautakosa yani.
Aya, tupatie Deno tusikie. Advantage na disadvantage.
Advantage ya kwanza ni hawa wanawake wengi wako fiti. Ya kwanza hii mmoja akikuringia unapata hii ingine. Unaruka kwa hii pande ingine. Sasa inafaa ikuwe na mingi juu hii kukusumbua unaingia kwa hii ingine. Naelewa?
Akisumbua unavuka.
Akisumbua hii moja unaingia pande hii. Sasa haifai kuwa na moja akikuruka tu unakuwa unajinyonga, unakuwa na stress. Sasa unafaa kuwa na wengi.
Haya. Hapo kwa hiyo polygamy nayo swali. Ushai cheat?
Mi nimecheat mara mingi sana. Mi siwezi danganya, nimecheat.
Unakaa eh? We ni mafia ama tutoe hiyo ya mwisho?
Mi ni master.
Not mafia but a master.
Master.
Oh, we ni master.
Master.
Haya, ulishikwa?
Mimi nimeshikwa mara mingi. Mi nimeshikwa mara mingi.
Leo watu wanafungua roho hapa kweli.
Sasa mimi kushikwa mara mingi. Hiyo iko fiti.
Haya, patia the master hapo. Oti.
Oti lady master, I'm here, man.
Oti. Wewe ushai cheat?
I mean nimeshit mara mob man.
Mara mingi mpaka red handed nimeshikwa mara red.
Ulishikwa aje? Ulishikwa aje? Unashikwa aje? Mwanaume si ni kudeny.
Hakuna.
Mpaka akikukuta kwa bed unasema, "Be busi wewe."
Hiyo bado. Hii mali inakuwa inajitoa.
We, Oti. Sasa ulishikwa aje?
Nikusetiwa, nilisetiwa.
Eh?
Alitumia best yake kuniseti.
Ah, ukapita nayo.
Kapita nayo. Within sometimes tukiwa kwa actions ndo nishapatikana.
Haya, hapo hapo Naomi, wewe ushai cheat?
Z.
Ehe, mbona? Hakuna mtu amekuja hapa akakubabaisha na pesa na gari na nyumba?
Ai. Z.
Eh.
Yeah.
Haya, we ni loyal. Acha tusikie Milano, huu lazima tu, huu ni noma.
Ah, mimi kwanza mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo.
Milano wewe tumekuona eh. Ati wewe hii kitu, hii tabia mbaya haijui dini bana.
Mimi ni Mkristo.
Acha uongo.
Bana, sasa kama usikii mimi kwanza hii uchumi ndio inafanya niwe Mkristo. Nikipata tu hata hiyo moja juu bado sijapata, nitakuwa niko sawa na yeye.
Haya, wewe umejitetea sana na Ukristo. Tusikie Jenny. Jenny, ushai cheat?
Sijai cheat mimi. Sijai cheat juu nampenda, siwezi cheat.
Na yeye ukikuta akicheat on you,
Siwezi lipisha.
Una forgive tu?
Eh.
Kafupi, wapige na radi. Mtu akicheat on you. Ama kwanza, wewe ushai cheat?
Mimi hata ni kama mimi ndo nimepita wote. Mimi nimecheat mpaka sijui.
Umecheat sana?
Kabisa.
Ni nini ilikuwa nafanya ucheat huyo jamaa?
Sasa jamaa amekula mogoka. Hawezani kasi. Nikipata mtu pale Willis, ananiambia kalia gari twende Nakuru. Utaringa, si unaenda nayo?
Wasee wanateta, wasee wanateta. Haya, tukifunga sasa hii story eh. Gumzo Mtaani kawaida lazima tunafanya interaction mufti, alafu tunajua vile tunaongea real issues bila filter, vile inakuja ndio vile tunaibonga, si ndio?
Aha.
Mazee. So juu hii story, mi nimepata advice yenu kwa hii issue ya polygamy. Mnai prefer lakini ni mfuko mbaya. Kwa hivyo nimeona wengi mko na bibi moja juu tu ya mfuko. Ama we ni dem unaweza kuwa na machali wengi juu ya mfuko. Si ndio? Okay, ebu kwa kuuliza tu mara ya mwisho. Kwa mahusiano ambayo mmekuwa nayo, ni kitu gani chizi ushaimfanyia huo mtu wako? Kafupi.
Kumcheat na best yake, life akiona.
Haya, Jenny, ushaimfanyia nini kwa mapenzi ile crazy?
Mimi sijai, kusema kweli sijai mcheat, lakini pia yeye amenicheat na best yangu.
Na ukajua?
Na nikajua.
Na mbona hujamwacha?
Sijamwacha juu ni baba, juu tumezaa naye na tumekaa naye, sasa sijamwacha bado. Bado tunampenda.
Uko sure si ile maneno anajua kudance kabisa?
Ah ah.
Oh. Milano, kwa kumaliza maliza.
Yes. Yeah.
Nayo.
Ati umesema aje hapo kwa sijashika vizuri?
Eh?
Oh. Kitu nishaifanyiwa ama nishaimfanyia?
Crazy.
Nishaimfanyia. Mimi nilimtoka tu hivyo hadharani. Yeah.
Kwa nini?
Sasa ni kama nilipatana na mtu mwenye ako high class ya juu, nikaona siwacha kwanza nijaribu bahati juu. Labda unajua naweza kuwa nilipata mtu mwenye yani ako juu kipesa. Naona? Sasa wewe hata kama ni wewe unaweza rudi huko nyuma huko mahali ulikuwa sasa, unaona?
Noma, noma, noma.
Yeah.
Haya, Naomi, ushaifanyia mwanaume nini crazy sana?
Sasa.
Mi sijai mcheat but amecheat na best yangu.
Deno? Kwani mko na mabest aina gani? Kila mtu analalamika best yake ame ninio.
Yeah.
Haya, Oti, control, control, control.
Yeah. Lady Master.
Wewe ushafanya nini crazy?
Mi kitu crazy nishaifanyiwa mtu wangu. Nilivuka na best yake number one. As in, yani nilikuwa nataka aumwe kulingana na vile alikuwa amenitenda yani. So nikaona solution nivuke na best yake na nika make sure amejua.
Na ikajipa.
Na ikajipa. Akasalute at the end.
Na akatulia na wewe bado.
Kabisa.
Haya, Deno. Crazy thing ushaifanyiwa ama ushaifanya kwa mapenzi ni gani?
Mi mwenyewe ndo nishafanya.
Nini?
Mimi kufanya ni kupita na hii mabeste hii.
Ukafanya?
Nikapita na hii mabeste hii.
Inaweza kuwa hapa katikati yenu kuna mtu anajua Deno?
Wanijui wote, mi ni mgeni huko.
Lakini tukupatie time watakutambua tu.
Hawanijui. Hata ni kuniona tu wananionaga. Kwa hivyo mimi nilipita na best yake lakini hawanijui. Mimi nilifika jana huku. Na iko fiti.
Deno ni mkora, Deno ni mkora. Haya mazee, ndio hivyo hivyo kuweza kuongea mambo ya relationship, Polygamy kiasi hapa na pale, na tumeinteract kwenye Gumzo Mtaani hapa on Legacy TV.
Jeshi.
Naitwa Don Khalifa mazee, tukitamatisha nasema hiyo imekuwa noma, imebamba, imeweza ama haijaweza?
Otile Master. Kabisa na ishike.
Haya Di Master.
Kabisa.